Alright, wadau, karibuni kwenye channel. It's been a while tukitoa video. Leo nimesema acha niingie barabara kidogo nikatoe ka video kamoja tuone how much naweza tengeneza in just a few hours. Yeah, so time sai ni 4:30. Nimefika, nimetokea tu job like a few minutes ago, maybe I think ilikuwa 4. So kawaida natokeanga nasema niingie barabara kidogo, nafanya a few hours kutafuta tu ya mboga na ya mafuta. So acha nimeenda live Just Eat na Uber, acha tungoje zikam. Sijafanya in a while, so hizo app haziko, sidhani zitakuwa busy. Alafu pia ni Monday, so acha tuone venye itakuwa. So sasa nakaribia super, hii super ya Asda hii iko na ma orders za McDonald's, kuna orders za grocery shopping huwa zinakam hapo. So nataka tutegee hapo like a few minutes tuone kama tutazipata immediately. Otherwise mnaendeleaje? It's been a while. Mi niko fiti, freshi freshi, sina ubaya. So nataka nipark hapa chini kidogo tu a few minutes, isipokam nateremka chini city center. Alright, so nimepata order ya Uber hapa. Customer niko tu hapa, ni hapa tu parking hapa natembea.
Head to your pickup at McDonald's registered sign Bournemouth Road.
Anyway, so nimepata order ya Uber. Steph ameorder McCrispy, ni large fries, cold drink, 5 chicken select. Eish, ni order kubwa. Sweet curry dip. Yeah, okay. So acha tuende tuichukue alafu tupeleke. Alafu ilikuwa hapa ionyeshi do, but ilikuwa 3 pounds. 3 pounds na kitu. Alafu iendi mbali by the way. Nienda karibu sana. Alright. So acha tuende tuichukue tupeleke. Alright wadau, so nimesha collect hii order na app inaniambia ni 6 minutes oh, ni 5 minutes. 5 minutes hadi kwa huyu customer. 1.7 miles na amenilipa 3 pounds, 3 pound 40. Hiyo si mbaya. Nimepata hapa order. Nice. 8 pounds ya Just Eat. Acha nichukue hiyo tena niipeleke. So in the meantime, acha tufikishe hii order ingine. Yeah. Zime gari. Wish ngone dogi ingine kadogo kenye kananifuata. Ningekapiga teke. Dogi ni kadogo. Anakuja kubweka hapa. Acha niende nichukue hiyo order ingine. Kuna order ilikuwa imeingia Just Eat. Place inaitwa Chunkies. Yaani wasa wanauzanga fish and chips. Yeah, British food bana. Fish and chips.
Na order imekama hapa £12, order mbili. Beaten Park, Waitrose, Waitrose na nini? Calvary Gardens, Waitrose na nini? Naenda 10 miles in total. Acha nichukue in case I need to ndai cancel. £12 but iendi mbali sana, ni well, it's 10 miles, inanipeleka 10 miles away na ni £12. Na niko na order ingine ya Just Eat ya £8. Hebu acha nione hiyo venye inaenda. Inaenda opposite. Oh shit, inaenda place opposite. Actually si opposite sana, ni karibu na si opposite sana, so it's doable. Ndafanya zote mbili, just hoping hii order nachukua hapa ikue teketeke, nipate iko ready, nisikae spend some time nikingoja ati waitayarishe. But nikispend more than 5 minutes nikingoja hii order ingine hapa ikuwe ready, nda have kucancel ya £12 sababu yeah, sitaki kukipisha ikingoja sana. But yeah, mali naenda kuchukua hiyo order it's like 4 minutes from where naenda kudropisha hii ingine. Yeah. So naenda nidropishe, then 4 minutes to hiyo place naenda kupick Waitrose. 4 minutes, 5 minutes, si mbali sana. Niende nichukue. And yeah, me sometimes wanachanganya hivi ma app bwana. Because ukitegemea app moja ndio unapata si less, but kama uko na apps mbili unaweza combine tu, as long as ucheleweshi sana, maybe more than 10 minutes cancel hiyo, usichome app pia, kwa sababu hao sawa app wakirealize wewe ni mse una double ma orders, hawatakupatia orders zingine. So acha nipaka hapa, alafu ni hii shop inaitwa Chunky, ni hapa tu. Alright, so sijui imeni take how long. Sijui kama ime take more than 5 minutes. I don't think so. Yeah, the damn keys. So I'll go as fast as possible. Haya, so nimefika. Oops, sijapaka barabara. Acha nipeleke hii order. Nimemark arrived hapa kwanza. Yep, nitaisha code. Alright. Alright, so acha tuende tuchukue hiyo ingine. Sorry. Shoulder yangu inauma. Niko na injury ya kitambo. Niligongwangwa nikicheza rugby. Nikicheza rugby pale high school, kuna boys fulani alikuwa anaitwa Kidinga. Kidinga alikuwa anapenda akiniona tu nimeshika ball, aye, ama ashike ball popote yako ananitafuta. Ataacha watu wengine wote akuja anipige stool. Jamaa alidislocate shoulder yangu. So nimekuwa na injury ever since nikuwe high school. Hiyo ni 15 years ago bana. Sijaipona. Every time nikipiga nikiendesha gari alafu nianze kupiga makona hivi ama nibebe kitu heavy suddenly, napata ka sharp pain. It's not nice. Sijui mbona nilikuja na hii barabara. Nikishikwa na traffic light hapo hivi wallahi nda jam.
So hii GoPro yangu imejizima. Joto, joto, joto. Imekuwa too hot ikajizima. Haya, so niko na order moja ya mwisho. Well, si ya mwisho. Napiga piga kadhaa. Well, niko na order moja kwa hii the current run yenye nilikuwa nao. So wacha niifikishe. Sijui kama GoPro by then itakuwa imepungua, itakuwa imepoa poa kidogo. So nataka niweke kando kidogo place hakuna jua. Hii ingine bado inapiga. So na continue nikifilm na hiyo ingine alafu yeah, tuendelee. Hisia mingi ndani ya roho. Chule. Hey. Sina sijui words lakini nasikia tu kusema. Asani. Hey, Costa Ojwang bwana na Malisa. Hey. Hey. Weza. Pali unamesha. Nyanduse, nyanduse, ungene mi amor. Nyanduse, nyanduse, ongene mi amor. Nyanduse, nyanduse, ongene mi amor. Nyanduse, nyanduse, ongene mi amor. Inaenda wapi? Ai, chukua tu. Acha tuchukue. Alright, so nimefikisha hiyo order, umenilipa £12 na kitu. Alafu kuna ile £8 nilikuwa nishafanya na kuna £3 nishafanya. So total hiyo inakuwa 23. Alafu sasa nimepata order ingine ya £5. Nataka niende nichukue nifunge na hiyo for now because simu yangu inaisha moto. Not unless ni buy charger. But sitaweza kufilm because hata hizi mabatteries za GoPro zimeisha. Hey, mimi kwa inaishia battery bana. Right, so acha ni yeah, I think and then nichukue hiyo order kwa sababu naingia kwa super cause ni grocery. Acha naingia kwa hiyo super nionekane naweza pata ile kachaja ya phone. Ni buy yangu ilipotea. I need to buy one anyway, so I might as well buy it. Right. Alright, wadau, so nimepick hiyo order nilikuwa nao ya Just Eat. Nilikuwa nimekuja hapa Asda kupick. Hebu acha nione inaenda wapi. Complete pick up, acha ni complete. Yeah.
Head to your drop off at Thorold Court.
Man, nikijua kunyamazisha huyu msee naweza enjoy aje. Yes, Dennis nikienda home. Yeah, okay, si mbaya. But yeah, man, nimebuy hiyo charger. Nimebuy hiyo charger. Hebu one sec. Nimebuy hiyo charger bana. Nimelipa. Ni ka charger. Unaona haka? Yeah, hii. But man, nimelipa £11. £11 bana. Ni kaa how much? Ni kaa like 19 sock. 19 sock Kenya. Shit. 4 ka stuff. I'm sure hii stuff hata nikiangalia Temu. Hebu niangalie Temu by hii stuff nikiweza iangalia Temu. Kanaitwa dual car charger. Yeah. Yeah, dual car charger. Cheki bana, £1, £1. But the shida ukioda Temu kitu unangojeanga wiki kaa tatu. So probably nimelipia convenience. Cheki tu vile unaona vile venye site ya Uber inakaa iko red kila mahali na hakuna order inaingia. But anyway, to be fair, kuna order ilikuwa imeingia, order ya £13, but ilikuwa inaenda like 15 miles. No, ilikuwa 14 miles na wanataka kunilipa £13. Alafu ni double order, itakuchukua longer.
So hiyo nime cancel, but niko online Uber, Just Eat pia niko online. But niko nje ya zone. But either way wanafaa kutuma order, but it looks like it's not busy today. Acha tungoje tu. But nje order imekam. Okay, so inaenda 9 miles Toby Swan White. Acha tuchukue hii. But inaenda same place bana, yenye nilikuwa nimekataa. But siko mbali na hiyo place. Chukue. Ni hapa. Sijaichukua order hapa.
Turn left, then turn left.
Shida hii restaurant inaitwa Toby's. Huwa wanachelewesha food sana. Kuna yenye ilikuwanga hapo hivyo mtaani. Kuna yenye ilikuwanga hapo hivyo mtaani Eastleigh, but ilichomekanga 31st. Sijui walikuwa wanapika nini. Ikachomeka. But hiyo ungepata order, hey, kwanza ile siku pako busy. Cancel tu. Cancel tu. Yeah, there's no point ngoja. Juu utangoja my friend.
Pick up.
Haya, so pick up ni wapi? Wadau. So oda mbili zilikam, moja ya Just Eat, ingine ya Uber. £10 na £9. Nikashindwa kuchukua. Nikashindwa kutokuchukua. So nimechukua zote mbili. Acha tupeleke. So hii oda ya kwanza nimebakisha 12 minutes nifikishe. Alafu oda ya pili sijui nimeweka zote kwa map. Oda ya pili I think itakuwa 10 minutes from hapo. Yeah, so barabara zimefungwa. Unajua sai ni 7:30. Mabarabara zimefungwa, kuna ma constructions jioni. Huwa wanafunga mabarabara mob, so it's a bit slower. But tutafika to there eventually. Traffic noma, traffic noma. Aya, nje nakimbiza the next order. £20 Just Eat, alafu £30 Uber. So I think itakuwa nimeunda £50. Okay, I'm overspeeding, man. Nina overspeed, nina overspeed. I'm overspeeding. Just Eat once, man. Niko na upcoming shift. Kuna makamenje zinakuanga mahali hapo hivi mbele. Kamenje za speed.
Speed camera. Hizo makamenje zinakuanga hapa. Unajua ukifanya hii job yetu ile nimeiona huko nzuri, siendi hiyo side. But hata hivyo sitakuwa nikispeed juu ndarudi nipite hiyo barabara nikienda mtaa. Unajua ukifanya hii job ya delivery unafaa kuchunga license sana. Ufai ukiendesha gari kushikashika simu, ufai unaweka to the minimum, kwa sababu kuna kuanga na wale ma undercover wanakuanga na masubaru na hii country ni ma BMW si masubaru au ma undercover wanakuwa na upuzi. Ukiona BMW nyuma yako kwa kin BMW, na kuna gari fulani inaitwa Octavia, inaitwa Octavia Skoda, inaitwa Skoda, Octavia Skoda, Skoda Octavia. Hiyo ndio hao masanse wanapenda kuitumia. But sasa hii country kama unafanya hii job ya either way, kama unafanya job yote, chunga license man. Hii speed kidogo tu, maybe unaenda hata 33 miles an hour kwa place ya 30. Like hiyo 3 miles iweze kusaidia. Enda polepole bana. Watch your speed. Upuzi ingine ni kukata maji. Ay, man, usijaribu kukata maji na uende upige job ama uanze kuendesha gari. Hapo utaekwa ndani. Hapa si kaa Kenya. Utaekwa ndani ndani ndani. Na ukule points. So hii country wana work na kitu inaitwa point system na license. So ukipatikana uko na speed unapigwa 3 points. First wanakupatianga training fulani unafanya, but ukipatikana kwa makosa tena ya speed within 6 months ya kufanya hiyo training unakula 3 points tu, roho safi, hakuna hata kuongea tena, unakula tu hizo 3 points. Ukipatikana tena unakula points ingine 3. Ukikula points 3, so maximum ni 6 points. Ukula 6 points, mtu wangu, hata sijui utasaidikaje, kwa sababu unayo gari huwezi endesha, license itaenda tu hivyo, insurance yako inaruka juu. Kama ulikuwa unalipa insurance maybe so a month, insurance yako inaweza ruka hadi so 3. Itakuwa hata si worth it kuendesha gari tena, cause insurance yako iko so high hata huwezi afford. Alright, so tumefika. Alafu tuende left. Hello, hi.
Thank you very much.
You're welcome.
Cheers. Thanks.
I've got a code.
7233.
7233.
Yeah.
All right, cheers.
Thank you very much.
Alright, so acha nimalizie hii shift hapa. So Just Eat nimeunda 1923, alafu Uber nimeunda 1920, no, 30 60 68. So hii hata haijai, inajaa £50. Yeah, so hivyo ndio iko. Kama umeenjoy hii episode, though nilikatakata nikirudisha. Kama umeenjoy hii episode, make sure umelike, umesubscribe. Tuendelee hivyo hivyo.